Kuujenga mwili wa Kristo, basi sijali anatokana na nini.
Ndiyo. Amina, amina. Ana karama ya Mungu na anajaribu kujenga mwili wa Kristo. Sijali anatokana na nini.
Wewe umpambanui huyo mtu, unapambanua roho,
Unapambanua roho.
uhai ulio ndani ya mtu huyo.
Ndani yake mna uhai gani?
Na hivyo ndivyo Mungu alituambia tufanye.
Ndiyo.
Hata mara moja hatukuagizwa kupambanua kundi la huyo mtu,
Amen, amen. Hatukuagizwa kupambanua kundi la huyo mtu. Sijui kama mnaelewa pale. Hatukuagizwa kupambanua kundi la huyo mtu.
lakini tulazimishwa na kuamriwa na Mungu kupambanua wapi roho aliye ndani ya maisha yake anapojaribu kumuongoza.
Aha, yule roho aliye ndani yako kwenye hapo anataka kukupeleka, kukuongoza, ndio tunaangalia huyo roho ni roho gani huyo? Roho, pana kundi, pana kanisa. Roho aliye ndani yako kwenye hapo anataka kukupeleka, kukuongoza, huyo ndiye tutapambanua.
Na basi ikiwa tunaweza kuona kwamba anajaribu kuwaongoza watu, si kuwatenganisha, bali kuwaunganisha na kuleta kanisa la Mungu aishie, sio
Naelewa hili? Tuangalie huyo roho kama anajaribu kuwaunganisha, si kuwatenganisha. Sawa? Sio kuwatenganisha. Huyu roho wa kutengana, wa kutenganisha watu, basi tutatambua kwamba huyu ni roho gani. Ehe.
na kuleta kanisa la Mungu aishie, sio wote katika dhehebu moja,
Eh. Sio katika dhehebu moja. Ili haijasema mpaka wakae kwenye dhehebu moja. Ah, hapana. Ehe.
bali kwa kuelewana, ushirika, umoja wa roho.
Ehe. Ushirika, umoja wa roho,
Basi ikiwa yeye ni mvua ya masika au vuli
ikiwa ni mvua ya masika au vuli au chochote kile,
au chochote kile, roho yake na kusudi lake ni sawa.
roho yake na kusudi lake ni sawa.
Roho iliyo ndani yake haizuru anatokana na kundi gani.
Haizuru anatokana na kundi gani.
Roho aliye ndani yake anajaribu kuwaelekeza watu Kalvari,
Roho aliye ndani yake anaelekeza watu Kalvari,
mbali naye mwenyewe au mbali na kitu kingine chochote,
mbali na yeye mwenyewe, sababu Kalvari ni mbali na kila mtu. Mwenye kuwa Kalvari pale ni Bwana Yesu Kristo peke yake. Ni kuwaelekeza tu, kuwaonesha kwenye Yesu yuko. Nenda pale Kalvari, ndio kwenye utapata yote wewe. Nenda utengeneze dhambi zako, msiachane na mwenzako, msitengane, muwe na upendo, pendaneni ninyi kwa ninyi. Hilo tu basi utapambanua hii ni roho gani.
lakini analotaka kupata anajulikana au la.
Ehe.
Hajali kwamba dhehebu lake dote ambalo ni sawa, mwaona ni zuri, kama Mmethodisti au Mpresbiteri au Mkatoliki wa Kirumi au chochote anachotaka kuwa kwa dhehebu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Anachotaka kuwa kwa dhehebu. Bwana tusaidie sana.
18.
18.
Tunaruka 17.
Ndiyo.
Nabii wa Agano Jipya ni mhubiri.
Ndiyo.
Sote tunajua hayo.
Tunajua hayo, nabii wa Agano Jipya ni mhubiri.
Mhudumu awaye yote aliye mhubiri ni nabii.
Ehe.
Nabii wa Agano Jipya ikiwa yu atabiri, kuhubiri si kwa kujaribu kujijenga mwenyewe, kujifanyia jina kubwa,
Atabiri, kuhubiri. Ehe, si kujaribu kujijenga mwenyewe na kujifanyia jina kubwa. Sababu kitu ambacho kinasumbua ni sifa. Mtu akijaribu kujijengea sifa, huyo mtu huyo ni mtu wa matatizo, ni mtu wa shida, ni roho mbaya. Roho ya sifa ni roho mbaya sana. Mnajua roho ya sifa chenye kilituma na tupwa duniani ni sifa. Sifa chenye kilituma na tupwa duniani ni sifa. Hakuna dhambi ingine alifanya, sifa tu. Sifa zilizidi kuwa nyingi mpaka akatengenezewa njia ndani ya moto.
Tembea munjia yake, barabara yake ndani ya moto. Kasema hivi, si inapaswa na mimi niwe sawa Mungu, hata inaweza kuwa hata zaidi ya Mungu.
Sawa na yake. Sawa na yake nose.
Sifa ndio dhambi ya kwanza ambayo ilituma Lucifer anatupwa hapa.
Oba winose.
Sifa.
Amina.
Mwishakasikia mtu anapewa muda juu ya sifa,
Au kutembelewa.
ama hata kumtembelea kwanza aseme ndugu, sifa yata akana bikilikili.
Sifashile manga. Sifashile manga.
Mwishakaona hilo. Kuko mwingine ulishakasikia mtu anapewa muda juu ya kupenda pesa?
Hapana.
Ulishakasikia wapi mwa hii message kwamba walimtembelea aseme, ah, unapenda pesa tunakupatia muda? Ulishakasikia? Si njoo Yuda huyu. Ni kitu kidogo hicho, lakini mwishakasikia muzile pepo tatu tatu ambazo zinapeleka wahudumu na watu wote na waumini wote, ni moja tu ndio inashughulikiwa hiyo.
Inose, batobose meso.
Mwizo tatu moja tu ndio nilishakasikia mie.
Batobose meso o.
Hawi nosi.
Ike ope. Ah.
Na ile ya watu sinakuwaka iko wazi.
Hey.
Ile wake wazi.
Yabona vi. Yabona vi.
Uisha shikwa tena utasema sema ya kuwa mimi. Sasa hiyo tu.
Ah ah ah.
Uzinzi.
Ah ah.
Hiyo tu. Lakini hawa wengine bakokobale hawa wenyewe wanafichama hapa.
Ba chef d'état major. Ba chef d'état major. Sika coup d'état
Sifa. Pepo mbaya sana, mbaya, mbaya. Mtu wa sifa ni mfanya siasa.
Ni wa siasa.
Anaweza kuua hata watu 100 ili sifa yake isiharibike.
Sifa i arme ya siasa, silaha ya siasa.
Hii silaha kubwa.
Ya siasa. Ya wafanya siasa.
Mpaka mfanya siasa anaweza kuua kijiji kizima ili tu yeye abaki na sifa.
Hey, ndio resite.
Si unaona hao watu wote wenye wako wanakufa kufa. Si ni sifa tu.
Mamilioni ya watu.
Yeye anaua watu tena anajikunja, anakuwa kama vile hajafanya kitu chochote. Ndio vile wafanya siasa huwa wanafanya sifa.
Watu wetu.
Si mko mnaona hata hawa wenzetu.
Awe na kanisa la nyumba. Nabii wa Agano Jipya ni mhubiri.
Ndio.
Sote tunajua hayo. Mhudumu awaye yote aliye mhubiri ni nabii. Nabii wa Agano Jipya alikuwa atabiri, kuhubiri si kwa kujaribu kujijenga mwenyewe, kujifanyia jina kubwa au kujenga dhehebu lake, ambapo anapaswa kuwa na dhehebu.
Ndio. Kubwa. Ehe. Ndio.
Niko hapa bila hata moja, lakini bado nahubiri ya kupasa uwe nalo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kweli. Kila mtu yampasa awe na kanisa la nyumbani, ya kupasa uwe na mahali, sio tu kuelea kutoka nguzo moja hadi nyingine, bali uwe na mahali ambapo unaenda kanisani na unapaita kanisa lako, mahali unapolipa zaka zako na mahali ambapo unaposaidia mwendeleo.
Nyumbani. Kwenda nyingine. Kanisa lako. Unalipa zaka zako. Maendeleo.
Jichagulie mwenyewe, lakini basi usimtenge kamwe ushirikani.
Uchaguliwe na nani?
Ujichagulie mwenyewe, jichagulie mwenyewe.
Wewe na nani?
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ulienda aje? Ulienda aje na
Ngele wali medi.
neno la Mungu linahitaji pratique. Linahitaji kuliingiza mkazi, lifanye kazi. Na siku litafika kufanya kazi ili lijaribu kufanya ukaguzi, liangalie kama unafanya nini, mtihani kwako. Utalikataa, haujalisema hivi. Hata mimi sijasema hivi. Na umemaliza miaka 10 huko nalisema sema tu. Miaka 10 huko nasema. Mtihani unafika utakwepa. Bwana tuhurumie sana.
Amina, amina.
Jichagulie mwenyewe, jichagulie mwenyewe. Siku ya uchaguzi itafika. Utakwepa, haujahubiri hili.
Kwanza jaribu pale. Ndio vile.
Nasema mimi sijahubiri hili. Na Uniambie sasa, kwanza ulienda namna gani? Siwezi kukosa kulifundisha hata nikosewe heshima mara elfu, lakini mimi nitafundisha mheshimu watumishi wa Mungu wote. Na Biblia inasema hata wa madhehebu tuwaheshimu, ni wapakwa mafuta wa Mungu.
Amina.
Jichagulie mwenyewe. Lakini basi usimtenge kamwe ushirikani mtu mwingine kwa sababu yeye si wa kundi lako. Unaona?
Amina.
Pambanua roho yako na uone kama
Mnasikia hii maneno, maneno mazuri.
Amina. Amen.
Usimtenge katika ushirika kwa sababu yeye si wa kundi lako.
Amen.
Sio mnashika silaha, si ndio silaha hizi?
Bomu hizo. Unayo vesi unagonga pale.
Si ndio silaha hii? Si mtu anasema hatu tuko pamoja tuisha tengana. Nipe vesi, usiniambie mdomo, vesi. Kama hauna nayo funga mdomo.
Naomba yako.
Uende madhabahuni, tengeneze.
Unaona, pambanua roho yako na uone kama yeye anakusudi lile lile moyoni, ndiposa mna ushirika mmoja kwa mwingine.
Mmoja kwa mwingine. Hakuna kitu ambacho kinaruhusu watu kutengana, kutenga ushirika, kukata ushirika na mtu mwingine au na kanisa lingine. Mtu ambaye tunaambiwa kwamba tujitenge naye, tumtenge, ni mtu ambaye amefanyiwa hatua.
Amina.
Ameenda ndivyo sivyo, na wakati ameanguka, maandiko haijasema seme tuje tu hapa tuseme hivi fulani naacha namuona hapa anafanya moja mbili tatu kule, alafu hivi tusimame tumtenge. Nakwambia hamjamtenga, muko na matatizo makubwa mpaka mwendeleo wenu wote utakuwa vibaya.
Amina.
Lakini haijalishi amefanya nini, haijalishi amefanya nini, chochote kiwe cha barabarani, kiwe chochote kile, nenda muone.
Muone. Kambole.
Si ndio neno hilo?
Ndio vile.
Timiza maandiko, kanuni ya Biblia, nenda umuone. Kama sasa amefanya ile ya hadharani, mseme hii tutatuma na kanisa ndio, nabii anasema kanisa ndio linatuma watu ama mtu mashemasi, wazee wa kanisa, mwende mumuone. Hapana eti mumlete hapa tusima, waende wamuone kwanza, wamuoneshe kosa lake. Akikataa wanapeleka mashahidi wengine. Akikataa hao mashahidi, basi kilichopo ni kuambia sasa kanisa, muangalie hatua ambazo tumefanya. Hiyo hatua hiyo, kama akitengwa vizuri, amekataa mwenyewe, mbingu zinakubali. Kwa sababu mumetembea kwenye hatua za neno, sio kwamba tu Mungu ametupatia mamlaka, tukitenga chochote tutatenga. Wewe ndio unatengaka.
Wewe una mamlaka ya kutenga wewe.
Unakuta tu na hasira tu aseme tunatenga fulani, na Mungu anaitika ndio mnaisha. Yeah. Hapana. Mungu hatembeake hivyo. Yeye anaheshimu neno lake. Neno sio mawazo ya mtu. Mtu anakuja amegombana na mke wake, anatuletea maonyo hapa. Hii mambo ni mambo gani haya? Si mumalize na mke wako huko juu. Na watu wa Mungu wakule chakula tu kizuri. Tulishaliona hivi.
Pambanua roho yako na uone kama yeye anakusudi lile lile moyoni, ndiposa mna ushirika mmoja kwa mwingine, mnafanya kazi kwa kusudi moja kuu. Hilo ni kusudi la Kristo. Nadhani ya kwamba hilo ni kweli kabisa.
Amen. Ishia hapo, tumalizie hapa kwenye hii siku.